Shalom shalom, watu wa Mungu, nikukaribisha kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo Mungu ametupa neema ya kujifunza, na leo nataka tujifunze ishara 7 za mtu ambaye ataishi maisha marefu ya kiroho na KIBIBLIA. Ishara 7 ya mtu ambaye ataishi maisha marefu yanayompendeza Mungu kwenye maisha. Inawezekana safari ya maisha yako ukipiga picha, ukipiga taswira, unaona kuna uwezekano mkubwa wa kutokuja kuishi maisha marefu. Na ukijiuliza kwa nini? Kwa sababu ya mambo yanayoendelea kwenye maisha yako, unakaa unatafakari, hivi kweli nitatoboa? Sasa maisha ya vile yanaweza kutenga na uwepo wa Mungu. Maisha ya vile yanaweza yakatishe future yako. Maisha ya vile yatakuwa kila wakati ni mzigo mkubwa kwenye maisha yako. Sasa leo nataka nikufundishe ishara 7 za Mungu, za mtu ambaye ataishi maisha marefu. Kama unataka kuishi maisha marefu, zingatia haya mambo 7. Cha kwanza, ondoa stress kwenye maisha yako. Mtu ambaye hana stress ana possibility kubwa. Si kusema hapa duniani kwamba ni dunia inayoenda kwa kunyoka au kwa jinsi unavyohitaji. Hapana. Kuna wakati kuna changamoto, kuna wakati kuna hasara, kuna wakati kuna kukataliwa, kuna wakati utakosa. Lakini hayo maisha yote yanakufundisha nini? Ni kwamba lazima ubaki kwenye njia kuu ya kuamini kwamba Mungu hayo yote atakushindia. Kwa sababu maandiko yanasema, ukisoma kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza, anakuambia hivi kwamba hakika majaribu yapo kwa ajili ya kumpata mwanadamu, lakini kila jaribu Mungu anatengeneza mlango. Lakini pia ukisoma kitabu cha Yakobo 1 inaeleza juu ya jaribu na namna utakavyoweza kulishinda. Sasa unahitaji kuishi bila stress kwa sababu maisha lazima yawe na changamoto, lazima yawe na stress, lazima yawe na kupanda na kushuka, lazima yawe na vizuizi muda mwingine, lakini si kusema kila wakati itakuwa hivyo. Lakini kitu cha pili, lazima uwe unampenda Yesu na kumwamini. Hakuna maisha ya raha, furaha, amani nje ya Yesu Kristo. Yesu Kristo ndo njia pekee ya uzima. Ukisoma Yohana 10:10, maandiko anasema shetani yeye alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu Kristo alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Kwa hiyo lazima ufikie hatua ujue pasipo Yesu hakuna amani, hakuna uponyaji, hakuna mafanikio, hakuna ushindi, hakuna furaha kwenye maisha. Ni kweli unaweza uwe na fedha, ni kweli inawezekana uwe na jumba zuri, inawezekana unaweza uwe na watoto wengi, lakini mafanikio ya vile vyote, amani katika vyote, furaha katika vyote, lazima uipate kwa Yesu Kristo. Lakini kitu cha tatu, lazima uwe ni mtu usiyejilinganisha na kujifananisha na wengine. Kila mwanadamu Mungu amemuumba kwa tofauti na amempa karama tofauti. Jinsi dole gumba zilivyo na uwezo wa kutokuwa sawa milele na milele kwa watu wote, ndivyo hivyo hivyo kila mwanadamu amepewa karama yake, amepewa kipawa chake, lakini yote ni kwa ajili ya kutenda kazi ya Mungu. Yote ni kwa ajili ya kukamilishana. Kwa usije ukaona wivu mwenzako anapokuwa amefanikisha jambo fulani, jua na wewe Mungu amekupa la kwako. Hata kama hujalianza leo, lakini ukiamua kutafuta kujua kusudi la kuumbwa kwako utalipata. Inawezekana linaweza liwe kubwa hata zaidi ya kile ambacho unakionea wivu. Lakini kitu cha nne, lazima uwe unajua kusudi la kuumbwa kwako. Ukijiuliza maswali, wewe umeumbwa kufanya nini? Kila mwanadamu asiyejua ameumbwa kufanya nini hawezi akawa kile ambacho Mungu amemuumbia kuwa. Kila mwanadamu asiyejua ameumbwa kufanya nini, ina maana ataishi matokeo na ataishi chini ya kiwango. Kuishi chini ya kiwango ni matokeo ya kwamba hujui umeumbwa kufanya nini, hujui unatakiwa kuanza na kitu gani au kukipa kipaumbele kitu gani. Kumbuka, maisha bila vipaumbele ni maisha bila mwelekeo. Maisha bila vipaumbele ni maisha bila kusudi. Maisha bila kujua Mungu amekuita kufanya nini duniani ni sawa na safari ya kipofu njia panda. Ina maana hutoweza kufika kule unakoelekea. Kwa hiyo leo ninakupa assignment, anza kutafuta. Unaweza kuangalia ndoto unazoziona, Unaona shauku yako, unaona baada ya kuokoka Mungu anasema nini na wewe. Baada ya kuokoka ni nini? Kwa sababu kabla ya kuokoka ni ngumu sana asilimia kubwa kujua Mungu amekuita kufanya nini. Lakini unapookoka ukampokea Kristo, ina maana anaanza kuwa kiongozi wako, anaanza kukufunulia kusudi la Mungu la kuumbwa kwako. Kwa sababu huwezi ukapata kusudi la Mungu nje ya Mungu. Lakini ukiwa ndani ya Mungu, Mungu ndiye atatengeneza uwezekano wa wewe kujua alikuumba kufanya nini. Lakini kitu cha tano, lazima uwe tayari kuzikimbia dhambi. Yusufu alikimbia dhambi. Watu ambao wamefanikiwa kiroho wamekimbia dhambi. Yesu mwenyewe hakuwahi kutenda dhambi, alikuwa ni mtu mkamilifu hapa duniani. Ndio maana aliweza kuyashinda mauti na kuweza kumshinda shetani, kwa sababu alionekana hana chochote kwa shetani. Maana Yesu mwenyewe akasema kwamba duniani hapa kuna dhiki nyingi, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Lakini pia alisema amemwona shetani anadondoka kama umeme, lakini hana kitu kwake. Nikiwa na maana gani? Unapokuwa unatenda dhambi, ina maana unakuwa ni mtumwa wa shetani. Unapokuwa unatenda dhambi, ina maana shetani anakuwa na mandate ya kukushtaki, kwa sababu Ibilisi ndo mshtaki wa mtakatifu au wa mtu anayemtafuta Mungu au wa muumini. Sasa unapokuwa umeamua kuokoka, alafu ukawa unapambana kuacha dhambi, unaomba kila wakati, unaomba rehema kila wakati, na uko tayari kukimbia dhambi, ina maana Mungu ataanza kukusaidia na utaanza kupata matokeo. Kwa hiyo utakatifu ni silaha pekee, ni silaha kubwa itakayoweza kukusaidia pia uishi maisha marefu sana. Lakini kitu cha sita, lazima uwe ni mtu unayeomba, unayefunga mara kwa mara. Kuomba na kufunga, kusali ni vitu ambavyo kila mwanadamu yafaa avifanye. Yesu Kristo alikuwa akiwaacha wanafunzi wake akienda mlimani kuomba. Alifunga siku 40 kabla ya kuanzisha huduma. Ndio maana aliongozwa na Roho na malaika wa Bwana wakamtumikia. Maisha ya Wakristo wengi, malaika hawezi wakatusaidia, Roho huwa hatuongozi kwa sababu nia zetu ni mbaya na tuko tayari kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Lakini leo kama wewe ni mtumishi, kama wewe ni muumini, kama wewe ni mtu ambaye unataka kuingia wokovu au ni wa dini tofauti na Ukristo ila unahitaji kumpokea Kristo, anza kujua kupitia kuomba, kupitia kufunga, Mungu anaweza kukufunulia mambo makubwa. Mungu anaweza kufanya mambo makubwa. Lakini mwisho wa mwisho kabisa, lazima uwe ni mtu unayeishi kwa kula chakula cha kiroho. Chakula cha kiroho na cha mwili wako na roho yako ni neno la Mungu. Kusoma kitabu cha Waefeso 1, Waefeso sura ya 6 mstari wa 14 mpaka 10 na 10 mpaka 18. Mungu mwenyewe anakuonesha kwamba neno la Mungu ni upanga, na imani, kumbuka, inatokana na neno, kwa sababu imani pasipo neno la Kristo ina maana si imani. Maana maandiko anasema imani huja kwa kusikia, kusikia huja kwa neno la Kristo. Lakini Waebrania 11:6 anakuambia lakini pasipo na imani huwezi ukampendeza Mungu. Kwa hiyo wanadamu wengi tunaweza tusimpendeze Mungu, atuache shetani aweze kutoa uhai wetu kwa sababu tumejitenga naye. Kumbuka mauti ni ya shetani, lakini uzima wa milele ni wa Mungu. Tunapokaa katika misingi yake Mungu, kufa hatuwezi tukafa, tutaishi milele. Lakini tunapotenda dhambi na kufa, tutakufa, kwa sababu ni ahadi ambayo Mungu ameshaitoa kwamba mkila tunda au kitenda dhambi au ukimwasi Mungu, ina maana mshahara wake wa dhambi siku zote ni mauti. Ningependa uzingatie haya niliyokufundisha. Jifunze kula neno la Mungu, jifunze kuishi maisha ya kuomba na kufunga, jifunze kuishi maisha matakatifu yasiyo na dhambi, jifunze kujua kusudi la kuumbwa kwako, jifunze kutojilinganisha na kujifananisha na wengine, jifunze kumpenda Yesu Kristo, kumpenda Roho Mtakatifu, kumpenda Baba wa mbinguni na kuwapenda viumbe vyote vilivyoumbwa na Mungu. Lakini pia jifunze kuishi maisha bila stress, bila majuto, bila wasiwasi hapa duniani. Ukiwa jasiri, ukiwa bila hofu, ukiwa na hofu utampoteza Mungu. Lakini ukiwa jasiri duniani unaweza kupata chochote muda wowote saa yote, kwa sababu imani ni ujasiri, lakini kukosa imani ni hofu. Leo nimekufundisha haya, najua yatakusaidia. Yesu atakuongoza na atakutangulia. Unahitaji maombi na maombezi, unahitaji kufunguliwa, unahitaji kubarikiwa, unahitaji kuinuliwa. Wewe ni kipofu, wewe ni kiwete, wewe ni kiziwi, wewe ni mtu usiyefaa, maskini, usiye na mwelekeo, huna kazi. Usiache kututafuta, utapata Kristo. Lakini si hilo tu, Mungu ametupa neema pia ya kukufundisha juu ya mahusiano. Tatizo lolote ulilonalo kwenye ndoa au kwenye mahusiano, utapata matokeo na majibu unayohitaji 100%. Lakini pia kama unataka kuwa kiongozi mkubwa, kama unataka kuwa mfanyabiashara mkubwa, kama unahitaji kuwa bilionea na mtu mkuu duniani na kiongozi mkuu duniani, usiache kututafuta. Mamilioni ya watu ambao unawafundisha leo nyota zao zimeng'ara na wamegeuka vitu vya thamani. Kumbuka na wewe unaweza kuwa kito cha thamani. Hujaumbika kuwa mtumwa, bali kuwa nyota na mtu atakayempendeza Yesu Kristo. Yesu anakupenda, Roho Mtakatifu anakupenda, Baba wa mbinguni anakupenda. Leo amua kutufuatilia, amua kuzidi kufuatilia mafundisho yetu, vitabu vyetu, ili nyota yako izidi kung'ara na uwe mtu mkuu duniani. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Shalom.